Tunaweza tukakubaliana kwamba agano la Mungu alilofanya na Ibrahim lilikuwa ni moja ya maagano bora kabisa ambayo yamefanyika katika Agano la Kale na katika Biblia. Na upekee mkubwa wa agano hili lilikuwa ni kwamba hili agano lilikuwa halitegemei uaminifu wa mwanadamu, lilikuwa linategemea 100% uaminifu wa Mungu. Na mwanadamu alikuwa na sehemu moja tu ya kufanyia kazi kwenye hilo agano, na ilikuwa ni kuamini zile ahadi ambazo Mungu alimwambia. Ndio maana Biblia ukisoma ile Mwanzo 15:6 inasema Ibrahimu akamwamini Bwana na jambo hilo likahesabiwa kwake kuwa ni haki. Kwa hiyo kimsingi agano la Mungu na Ibrahim tunaweza tukaliita ni agano la imani, kwa sababu mwanadamu alikuwa na sehemu tu ya kuamini zile ahadi ambazo Mungu aliziweka. Na kama tulivyoangalia, agano hili pia lilikuwa ni agano la damu. Na tunaposema damu, kazi mojawapo ya damu kama tulivyozungumza, damu ina uhai ndani yake. Ukisoma ile Mambo ya Walawi 17:11 inasema uhai wa mwili upo katika hiyo damu. Ina maana agano likihusisha damu, ina maana ile agano linakuwa hai hata kama muhusika wa hilo agano amefariki, kama ambavyo Ibrahimu alifariki, lakini agano likaendelea kuwa hai na likaendelea kufunction kwa sababu lilihusisha damu. Damu ni kama ishara ya uhai, ndani ya damu kuna uhai. Kwa hiyo ubora wa ile agano la Mungu alifanya na Ibrahimu kimsingi ulikuwa upo katika uaminifu wa Mungu kulitimiza na sio upande wa mwanadamu. Lakini ili agano kwa miaka 430 lilikuwa likifanya kazi, Mungu alikuwa akilitekeleza, Mungu alikuwa anafanya kazi kulitimiza hilo agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim, mpaka pale ambapo tunaona taifa la Israeli lilipotoka Misri. Sasa walikuwa wanahitaji mwongozo ili waweze kuishi, kuweza kufikia zile ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim, ambazo tunaona zitakuja kutimia kupitia Kristo Yesu. Hivyo kukahitajika uwepo wa sheria. Kwa tunaona miaka 430 baadaye kunakuja kuwa introduced hiki kitu kinaitwa sheria ambayo alipewa Musa. Na sheria ya Musa haikuwa nyongeza juu ya agano la Ibrahim, ila ilikuwa ni kiambatanisho ama kitu ambacho kitatumika kwa wakati ambao utimilifu wa ile ahadi ambayo Mungu alifanya na Ibrahim utakuja kutimia kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo wakati wana wa Israeli wanasubiria ahadi ya Ibrahim itimie kupitia Kristo Yesu, wakapewa mwongozo wa kuweza kuwasaidia kuishi ili wasije wakaangamia wakati wanasubiria ile utimilifu wa ile ahadi, wawe na kitu ambacho kitawaongoza. Na kwa sababu kubwa ambayo torati ililetwa ni kutokana na makosa ya hawa watu, hivyo wakahitaji mwongozo wa maisha, mwongozo wa ibada, mwongozo wa kuweza kujua kwamba kuna vitu wanavyofanya ni makosa, lakini walikuwa hawana ufahamu, kwa wakahitaji mwongozo. Ndio maana ukisoma ile Wagalatia sura ya 3 wanasema torati iliingizwa kwa sababu ya makosa, lakini ili agano la Mungu na Ibrahimu lilikuwepo miaka 430. Hata baada ya Mungu kufanya agano na Ibrahim, agano hili lilikuwepo kwa miaka 430, ndipo ikaja torati ambayo tunasema hii ndo sheria aliyopewa Musa. Kwa hiyo hii torati ilikuwa ni kiambatanishi cha kusaidia ili taifa la Israeli liweze kuishi, liweze kupata mwongozo wa maisha, liweze kupata mwongozo wa ibada na liweze kutambua jinsi ya kuishi wakati wanasubiria utimilifu wa hii ahadi ya Mungu kwa Ibrahim kupitia Kristo Yesu. Na kama tulivyosema, ili agano la Mungu na Ibrahim lilikuwa halina masharti kwa upande wa mwanadamu, halina masharti kwa upande wa mwanadamu. Ibrahimu akamwamini Mungu na jambo hilo likahesabiwa kuwa haki. Sehemu ya mwanadamu katika agano la Mungu na Ibrahim ilikuwa ni kuamini, na Mungu akaahidi kulitimiza na akaja kulitimiza kupitia Kristo Yesu. Na kama nilivyosema kwamba ili agano lilikaa kwa miaka 430 kabla ujio wa torati, miaka 430 ndipo ikaja hii tunaita sheria ya Musa kama mwongozo wa maisha. Na kabla wakati Mungu anataka kulitimiza ile agano kupitia Kristo Yesu, wakawa wanahitaji huu mwongozo na tofauti na ile agano la Mungu na Ibrahimu, ile agano la sheria ya Musa ambayo tunaita sheria ya agano sasa, sheria ya Musa ilikuwa inahusisha baraka na laana kulingana na utii.
Kumbuka nimesema agano la Mungu na Ibrahimu lilikuwa lina masharti, lakini sheria ya Musa ilikuwa na masharti, na ilikuwa ina masharti ya kwamba ukitii utabarikiwa, usipotii laana itakuhusu. Kwa mfano ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unaona hapa Mungu anasema kwamba utakaposikia na kutenda, basi baraka hizi zitakufuata. Tofauti na agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu lilikuwa halina hayo masharti kwamba Ibrahimu ukifanya hivi ndio ambao hizi ahadi zitakuhusu. Hapana. Mungu alimwambia Ibrahimu, toka katika nchi ninayokuambia, nenda katika nchi ambayo nitakwambia. Lakini alipokuwa anaenda, Mungu akafanya naye agano katikati hapo, na Ibrahimu alikuwa na kazi ya kumwamini tu Mungu kwamba Mungu atalitimiza ile agano. Na baada ya Ibrahimu kumwamini Mungu, basi zile ahadi zikawa zina flow katika kizazi cha Ibrahimu kupitia Isaka kama mwanawe wa imani, kupitia Yakobo, na kupitia Yakobo akatokea wale wana 12 ambao wakafanya mataifa makabila 12 ya taifa la Israeli. Ndipo akaingia Misri utumwani, na wakawa takriban watu milioni 3. Hivyo wakahitaji mwongozo kwa sababu kulikuwa hakuna kosa. Unajua kuna tofauti ya kosa na dhambi. Biblia inasema katika Warumi 5 kwamba dhambi ilikuwepo tangu Adam mpaka Musa, lakini dhambi yahesabiwi pasipo sheria. Ina maana dhambi ilikuwepo na mauti ilikuwemo, lakini kulikuwa hakuna kosa. Unaposema kosa, kuna tofauti ya kosa na dhambi, japokuwa kosa inaweza ikawa ni dhambi. Kosa kunahitajika kuwa sheria, kunahitajika uwepo wa sheria. Kosa ni matokeo ya uvunjifu wa sheria. Ina maana dhambi ilikuwepo, walikuwa wanafanya dhambi, lakini makosa yalikuwa hayapo kwa sababu sheria ilikuwa hayapo. Ina maana wale watu walikuwa wanajiona kwamba sisi tuko vizuri, wanajiona mbele za Mungu wako vizuri, wakati Mungu akiwaangalia anaona nyie hapana, bado mna changamoto. Ndio maana tunasema sheria ilikuja ili dhambi iwe dhambi haswa. Sheria ilipokuja dhambi ikawa kubwa zaidi, kwa sababu sasa wakaanza kujiona madhaifu yao, wakaanza kujiona shida zao, wakaanza kujiona kumbe tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, tumepungukiwa na viwango vya Mungu. Sheria ilikuja ili kosa liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tumesema kwamba agano hili Mungu alilofanya na Musa lilikuwa lina baraka na laana kulingana na utii. Jinsi wanavyotii ndivyo baraka ama laana zitawahusu. Kwa mfano ukisoma Kumbukumbu la Torati 24:15 inazungumzia kuhusiana na laana hapo, inasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata hizi laana, kwa sababu hujatii, na maana hutapata hizi baraka, wewe zitakuhusu laana. Ukitii unapata baraka. Kwa hiyo unaona ile agano la Mungu na la Musa, agano la Torati lilikuwa ni tofauti na ile agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. Ina maana vilikuwa sio agano juu ya agano, ile ilikuwa ni kiambatanishi ama mwongozo. Wakati Mungu anasubiria kuitimiza ile agano la Mungu na Ibrahim kupitia Kristo Yesu, basi watu wakawa wanapewa sheria kwa muda. Hii sheria ilikuwa ni ya muda. Ninaweza nikasema kwamba hiki ni kiambatanisho cha muda. Sheria ilikuwa ni ya muda, wapendwa. Hapa ndio hapo tu ambapo tunapata changamoto, kwa sababu tunahisi kwamba sheria Mungu ali kiambatanisho cha muda. Sheria jamani ilikuwa ni ya muda tu, wakati Mungu anasubiria kulitimiza agano lake na Ibrahim kupitia Kristo Yesu akawapa mwongozo wa sheria ili uweze kuwaongoza, kuonyesha uhitaji wao wa Mwokozi. Sheria ilikuwa inaonyesha uhitaji wao wa Mwokozi. Ndio maana Paulo anasema kwamba sheria ni kiongozi ili kutuleta kwa Kristo. Ina maana sheria kazi yake ni kutuleta sisi tuje wapi? Tuje kwa Yesu Kristo. Ukishafika kwa Kristo, sheria kazi yake imetimiza. Sheria kazi yake ni kutuleta kwa Kristo Yesu. Na Kristo Yesu alikuja kwa kazi mbili kuu. Alikuja moja, aweze kuitimiza sheria. Moja, aweze aitimize sheria, aitimize sheria. Mbili, afanye sasa aweze kufanya agano jipya ambao ni ndio utimilifu wa agano hili la Mungu na Ibrahim.
Utimilifu wa agano hili la Mungu alilofanya na Ibrahim. Na maana ile agano la Mungu na Ibrahim linakuja kutimia kupitia Kristo Yesu, na Yesu alikuja kuikamilisha torati. Na maana torati ilikuwa ni kiongozi, sheria ya Musa ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Ina maana tofauti na agano la Mungu na Ibrahim, ili agano la Mungu alilofanya na Ibrahim ilikuwa halina masharti. Ile agano la sheria lilikuwa na masharti na ilikuwa ni kiongozi ili kutuleta sisi kwa Kristo Yesu. Na maana ikitufikisha kwa Kristo Yesu, kazi yake na kuwa imemaliza. Nadhani kwenye kipindi kijacho tutaangalia na kuzungumzia vizuri zaidi kuhusiana na torati na sheria na malengo ya sheria na udhaifu wa sheria. Hapa nilikuwa tunakupa mfano ili uweze kuona picha halisi kwamba hii sheria ilikuwa ni ya muda. Watu na washangaa wanang'ang'ania sana kuishi hapa kwenye sheria. Sisi hatuko hapa. Sisi tunaishi katika uzima wa Kristo Yesu aliyekufa msalabani na kufufuka na kutupa uzima wa milele. Lakini sheria ilikuja ili kuwaleta watu kwa Kristo, watu kuonyesha uhitaji wao wa Mwokozi na sio kuwapa uzima. Sheria haitoi uzima, sheria kazi yake ni kuhukumu. Tutaangalia vizuri katika kipindi kinachofuatia. Na tumesema Yesu alikuja aitimize sheria. Ukisoma ile Mathayo 5:17-18 anasema Yesu anaambia, msizani ya kwamba nilikuja kuitangua torati na manabii. Yesu anasema msizani ya kwamba nilikuja kuiambia hii torati kwamba haina kazi. Hapana, hii kazi yake nayo, na kazi yake ni kuwaleta nyinyi kwangu. Sasa mimi nimekuja kuitimiza. Ina maana kuitimiza maana yake kuikamilisha, kwa sababu sifa ya maagano ni kwamba huwezi ukafanya agano lingine kabla hujalitimiza agano la nyuma yake. Huwezi ukaweka agano lingine bila kuitimiza agano la nyuma yake. Kwa hiyo alihitaji kulitimiza agano hili la torati ili aweze kufanya sasa agano jipya, agano jipya ambayo ndiyo tunaishi sasa. Sisi hatuko hapa, tuko kwenye hili agano jipya. Ndio maana Paulo anasema kwenye Galatia 3:23-28 anasema, lakini kabla kuja ile imani tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani itakapofunuliwa. Na maana alikuwa anaambia kwamba walikuwa wamewekwa hapa wakati wanasubiria ili agano la Mungu na Ibrahim lije kutimizwa kupitia Kristo Yesu, wakawa wamefungwa hapa kabla haijaja hii ya imani. Kumbuka hii ni ya imani na hii nalo ni ya imani, yote yani ya maagano ya imani. Ibrahimu akamwamini Mungu ikahesabiwa kuwa haki, na sisi tunafanyika kuwa wana na kuamini, tunamwamini Yesu ndio tunapata wokovu. Kwa hiyo Paulo anasema kabla haijaja ile imani ambayo kupitia Kristo Yesu tulikuwa tumewekwa chini ya sheria kwa muda, tumefungwa mpaka ile imani itakapofunuliwa. Hivyo hii torati ambayo hii ndio tunaita ni torati ambayo ni sheria ya Musa, ni torati. Anasema hivyo torati imekuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Mtume Paulo anasema torati ni kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Maana torati ikifika kwa Kristo kazi yake inakuwa imemaliza. Lakini pia anasema kwenye Galatia 4:4-5 ya kwamba hata ulipotimia utimilifu wa wakati ulipowadia, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke chini ya sheria ili awakomboe hao waliokuwepo chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Anasema Kristo alitumwa ambaye alikuwa chini ya sheria ili aitimize hiyo sheria, ili awakomboe watu katika sheria. Sisi ambao tumeamini Kristo tumekombolewa katika sheria, hatuko tena chini ya sheria, hatuko tena chini ya sheria. Sheria kazi yake ni kuhukumu. Kama unataka kuhukumiwa, basi baki chini ya sheria, lakini kama unataka kupokea uzima wa milele na neema ya Kristo Yesu, basi tunakuja hapa ili tuweze kupata hii neema kwa imani. Leo tulikuwa tunaangalia kwa ufupi na kupata picha ya hii tunaita sheria ya agano. Sheria ya agano tunaita sheria ya agano kwa sababu ilikuja kama kiambatanisho cha muda wakati agano Mungu anasubiri kutimiza ili agano alilofanya na Ibrahimu la imani kupitia Kristo Yesu. Na katika kipindi kinachofuatia tutazungumza vizuri zaidi hii sheria ilikuwa ikoje, kwa nini walipewa wakati gani, alipewa nani, alipewa na nani, walipewa wapi, lengo lilikuwa ni lipi na madhaifu yalikuwa ni yapi, na kwa nini ilikuwa ni ya muda, na kwa nini ilikuwa haiwezi kutoa uzima. Tutaangalia kwa upana zaidi, lakini naamini leo Mungu amekubariki kwa somo hili fupi, na tutaonana katika kipindi kinachofuatia. Mungu akubariki. Kama hujafuatilia kipindi kilichopita, unaweza ukaangalia katika peji yangu pale, utakutana na masomo mbalimbali na Mungu atakusaidia kuweza kukua Kuzidi kumfahamu yeye na kuzidi kujua neno lake. Mungu akubariki sana, nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe. Tuonana katika kipindi kinachofuatia. Amen.